Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la 23, kipindi cha kawaida, mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 2 aya ya 6 hadi aya ya 15, na Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 6 aya ya 12 hadi aya ya 19. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao, ambao aliwaita mitume: Simoni aliyemwita jina la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo na Yohane, na Filipo na Bartolomayo, na Matayo na Tomaso, na Yakobo wa Alfayo, na Simoni aitwaye Zelote, na Yuda wa Yakobo, na Yuda Iskariote ndiye aliyekuwa msaliti. Akashuka pamoja nao, akasimama mahali tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, waliokuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu waliponywa. Na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa, kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka ukiwaponya wote. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa katika Kristo, karibuni tutafakari Injili ya siku ya leo. Leo kwa namna ya pekee, somo la Injili linatueleza juu ya uteuzi wa mitume 12, na kisha Yesu anaendelea na kazi ya kuponya na kuhudumia makutano kadiri ya mahitaji yao. Kwa kuangazia juu ya uteuzi wa mitume, yapo mambo muhimu ya kutafakari na kuyatilia mkazo katika maisha yetu ya kila siku. Kwanza kabisa, Yesu anakwenda mlimani kuomba. Tunafahamu mlima ni sehemu ya uso wa dunia iliyoinuka juu na huwa na kilele. Katika maandiko matakatifu, mlimani panabainishwa kuwa ni mahali patakatifu, mahali pa Mungu. Katika mlima, Mungu alionekana na kuzungumza na watu wake. Mfano, mlima Sinai, mahali Musa alizungumza na Mungu na Mungu aliagana na taifa lake teule Israeli. Rejea kitabu cha Kutoka sura ya 24 aya ya 12 hadi aya ya 18. Baadaye Suleimani alijenga hekalu katika mlima Sayuni, na hatimaye mji mzima uliitwa jina lile lile Sayuni, ukawa mji wa mfalme Masiha, ambapo mataifa yote watakusanyika. Rejea Zaburi ya 48, kitabu cha Nabii Isaya sura ya 24 aya ya 23 na waraka kwa Waebrania sura ya 12 aya ya 22. Wapendwa katika Kristo, leo tunahimizwa kwa mfano wa Yesu kwenda mlimani, mahali patakatifu na pafaraga, penye ukimya, utulivu kwa ajili ya kusali na kuzungumza na Mungu. Katika maisha yetu, mahali pa mlimani panaweza kuhusianishwa na kanisani au mahali popote panapostahili kufanya ibada, lakini kwanza ni mioyo yetu, hali yetu ya ndani ni makao rafiki kwa ajili ya sala. Mioyo yetu imekaa katika hali ya utulivu. Tuandae mioyo yetu hasa kwa sakramenti ya kitubio na kwa mazoezi mbalimbali ya kiroho ambayo daima yanatuelekeza kuwa katika utulivu kwa ajili ya sala. Jambo la pili, tafakari juu ya uteuzi wa mitume. Kristo anateua mitume 12. Asili ya neno mtume linatokana na neno la Kiyunani apostolos, yaani aliyetumwa. Kristo anawachagua hawa ili kuwatuma kuendeleza kazi yake. Anawaandaa kwa mafundisho na maonyo mbalimbali kama tunavyosikia katika Injili nyingine. Historia za maisha yao zinaeleza uhalisia kuwa walipokea utume na wakatimiza hata kufa kifodini. Mimi na wewe tunaitwa na tunatumwa kwa neema tunayopokea kwa sakramenti ya ubatizo na kipaimara zinazotuelekeza kuishika, kuilinda na kuitetea imani yetu. Idadi ya 12 inaonyesha ukamilifu. Pia inatafsiriwa na kuhusianishwa na makabila 12 ya Israeli. Idadi hii ikiashiria ukamilifu na mwito wao mitume hawa uliwadai kuishi kijumuiya kwa kutumikiana. Sisi nasi imetupasa kufuata mfano wa maisha ya umoja na maisha ya kutumikiana na kupendana, iwe ni makazini kwetu, mashuleni kwa wanafunzi, jumuiani, maparokiani na mahali popote tunapokuwepo. Ndugu zangu, inatupasa kuonyesha kuwa tumeitwa na tunatumwa kuhubiri upendo kwa mfano wa Kristo mwenyewe aliyejitoa na kututumikia hata kutukomboa. Leo pia kanisa huadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Petro Klaveri, ambaye kupitia Bruda Alfonsi Rodriguez aliambiwa atawaongoza watu wengi kwa Mungu, na ni kweli aliwaongoza wengi, hasa watumwa toka Afrika ambao walifika mji wa Cartagena uliopo Colombia. Aliwaongoza watumwa hao kwa mafungo, sakramenti ya kitubio, na aliwapa chakula na kuwasaidia kupata mahitaji yao muhimu, na walio wagonjwa aliwahudumia. Ndiyo kazi aliyotumwa na Mungu, kuwahudumia wote wenye uhitaji. Katika kazi zetu na maisha yetu ya kila siku, tuone kuwa majukumu yetu ni utume. Tuyafanye kwa moyo na mapendo kwa ustawi wa jamii yote ya watu wa Mungu. Jambo lingine la kutilia mkazo tunapowatafakari mitume hawa 12 na uteuzi wao, tunaona ni watu waliotoka katika mazingira tofauti na hadhi tofauti tofauti. Mfano, wapo waliokuwa wavuvi ambaye mmojawapo ni Petro, na alikuwepo aliyekuwa mtoza ushuru naye ni Mathayo. Lakini wote wanaitwa kujenga jumuiya moja ya kitume. Wapendwa katika Kristo, udhaifu wetu ama mapungufu yetu yasitufanye tukaona hatuwezi kuitwa kumtukuza na kumtumikia Mwenyezi Mungu. Watoza ushuru ni watu walioonekana kuwa ni wenye dhambi katika jamii ya Wayahudi na walitengwa. Pia wavuvi walikuwa ni watu wa hali ya chini. Ijapokuwa Petro alijiona ni mwenye dhambi alipokutana na Kristo, tunaposoma katika Injili ya Luka sura ya 5 aya ya 8, bado kwa neema ya Mungu Kristo alimuita na kumfanya kuwa mvuvi wa watu, na baadaye akamkabidhi mamlaka ya kuliongoza kanisa lake, akimtangaza wazi kuwa yeye ni mwamba na juu ya mwamba huo atalijenga kanisa lake, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Katika kujitafakari kwetu kwamba je, tunastahili kumtumikia Mwenyezi Mungu? Na pale ambapo tunajiona hatufai, tuimarishwe na maneno ya mwenye heri Yohane Melini katika sala anayosali kwa ajili ya kuliombea shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu akisema: Ee Mungu, nijalie niweze kutambua thamani ya neema hii ulionipa. Wito huu ulionipa ni chemchemi ya neema zingine zote. Umeniita niache ndugu zangu, rafiki zangu na starehe nyingine za dunia. Uwe kiongozi wa moyo wangu, niambatane nawe daima. Na kuomba na kukusihi, dhambi zangu zisiwe kizuizi cha kupata huruma yako. Kwa msaada wa neema yako, naahidi kuwa mwema, mwaminifu na mtiifu katika kutimiza mapenzi yako katika kila jambo. Ndugu wapendwa katika Kristo, sehemu hiyo ya sala ya mwenye heri Yohane Melini itutie moyo mimi na wewe ambao tuna sita sita kuitika na kupokea wito wa Mwenyezi Mungu sababu tu ya kutazamia madhaifu yetu. Na hivi kwa maombezi yake mwenye heri Yohane Melini na ya Mtakatifu Petro Klaveri, msimamizi wa kazi za kimisionari kati ya Afrika, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie neema ya kuwa mitume wa kweli na hodari, tukihubiri neno la Mwenyezi Mungu kwa maneno na matendo yetu. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Keni Mfungahema wa shirika la wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!